God of another chance. Who is God? There is God in heaven. Baba ya maskini, Mungu mwenye anasikia kilio, baba ya maskini, baba ya watoto hawana wa baba ama watu wa kuwasaidia kama sisi. Mungu hawezi tuacha. Baba ya maskini yako, and I believe there is God. Kama kina Bahati waliinuka, who am I not to kuinuka? Mungu, there is God of another chance, I believe that. Mungu mwenye alituma kina Pretty Woman anipee 300,000 na simjui. That's why by the way, Pretty Woman, I always be strong for her. Mi nakuanga so strong nikikumbuka 300,000. Hiyo pesa ni pesa ya miaka 2 Gulf. Ile kilio yangu nikiosha nyumba. Unaosha nyumba unasikia mgongo imevujika ukiwa Gulf. By the way guys, mi siwezi rudi Gulf because me I have back. I get, by the way nilipata shida ya mgongo.
Focus Kawira, mi ningekuadvise uhame hiyo nyumba uende nyumba cheap yenye utamanage, hata kaa ni ka bed sitter uanzie from hapo. Maisha huko hivyo ups and down.
Bed sitter ni vitu zangu haziwezi toshea.
Hata ka one bedroom hivi.
Naenda one bedroom next month. Juu hii ni
Kwani anashagisha rent ama anafanya nini huyu?
sichangishi.
Nishe ni rent unashagisha?
Sichangishi na wewe Githaiga.
Oh, nimesikia ukikwambia unahama. Wewe thermos yangu nilisahau thermos.
Niliuliza sikuiona.
Ah, leo ule na hiyo thermos imeandikwa jina Githaiga. Tafadhali mtu asiibe. Mimi sijui kwa nini watu wanakuifa. Imeandikwa Githaiga, Githaiga farm.
Hebu nita call Bena saa hii nimwambie uliza hao vijana wa church do juu ni wao walikuwa wanachukua makaratasi. Nilijaribu kuuliza watu hawaniambii kama wameiona.
Iko nilikuwaga nimekaa nayo hapo karibu next year, na mtu asifugue, ukifugue uende kwa shetani ni shida yako. No thermos yako era alikuwa na hiyo inaniletea shida sana, na shida kukaa na amani huku naambiwa nirudi kwenye nikuwasha.
Ingia saa hii nitapigia chairman nimkumbusha nini aulizia vijana walikuwa wanaokota makaratasi hapo chini.
Chairman tena.
Chairman wa kanisa.
Oh, aya sasa nini ulikuwa unafanya hapo unashagisha? Kaa nikioleka.
Si leo nilikuwa watu nataka kuchangisha ya biashara lakini si leo, nataka kuanzia maisha upya Githaiga. Maisha imenipiga huku na huku.
Kawira. Kawira hata sisi si mtu yote hata sisi tushagishe biashara hata sisi tupate hawa.
Kunisupport.
Nitakuja utaniita tu wewe siku ya kusikia kushaga.
Aki saa hii unajua niko na mashida.
Lakini Kawira unakaa hiyo ni 3 bedroom kisha ninatoshana nyumba yangu yote.
Ni 2 bedrooms. Unaona hata niliuzanga viti. Sijui nani ananiona.
Sasa unakaa nyumba ya mtu ya nini?
Ninahama next month.
Kuja Sima ukae nyumba 9,000 one bedroom ile utatoshea. Ai.
Eh? Eh? Anataka aje? Sawa, mwambie nakuja.
Anataka kuenda, so unaweza harakisha tu.
Sawa, acha nimalize live.
Kuja.
Hi Rocky. Sawa.
Hello guys, it's your girl Patience Titus. Welcome and welcome back to my YouTube channel. If it's your first time here, make sure you hit the subscription box and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. Remember, I'm the queen of online gossip. So welcome to today's video. Don't forget to give it a like and leave a comment on the comment section.
Mwiti is my friend. Aki Merifosa, koma. Mi hata mkiniona na joke hapa na pale na Mwiti, we are just friends. Me, I'm not dating anyone. I'm not someone's wife. Yes. Mi si bibi ya mtu. And to my gifters wote, kina Mary, kina Papi, Dave, Jason, for studying, for never leaving me. A friend indeed is a friend indeed. A friend in need is a friend indeed. Those are the people they have never expected me hata kuwafanyia kitu. Sijai hata wapea maji ya kukunywa na cup, but they forever stand with me. Sahii ametoa 30,000 akarecharge and surprise. Tasikia saa ingine Jason ameniambia Kawira, you don't have chairs, or Jason mwingine. That's why God never leaves me. Roho yangu ni poa. Mnaweza niona kama mimi ni mbaya, lakini as I can tell you and I can testify. In this TikTok hakuna msichana asikiangi wivu, anakuanga na roho poa kama mimi. Nani anaweza weka hata sistake Nairobi hii na vile maisha ni ngumu.
Nani anaweza weka mtu ako na mimba na mtoto wake? Nani anaweza? Hii TikTok hakuna. Watakucheka. Mi mwenyewe kina Cindy. Najua kuna mafans wa kina Cindy hapa. Mi mwenyewe sikuwa na place ya kuishi. But nilifukuzwa the second day na kina Cindy nikiwa naishi kwao. Lakini mi nikaweka mtu na mimba na mtoto akazaa unajua mi sijazaa guys, hata sijaishikilia mtu akiwa na mimba. Lakini mi nimesimama hata kama hata achana na watoto, hata wakumbukeane kuwa mnakumbuka tu Precious anaishi maisha mazuri na mtoto wake. Kushikilia mtu akiwa na mimba juu ya kierere, hiyo kierere ndio imefanya sasa ni change maisha yake. At least I will be forever grateful. Nisemange nilisimama na watu. Nitakuwa napeana examples na Precious. Mmemuona nyinyi akiwa na mimba akazaa mtoto nikamshikilia. Me I used to work hard. Naenda nafanya kazi nashikilia. Mi nimesema tu hakuna hii Nairobi hakuna. I'm just trying guys to explain to you. Mi mwenyewe nilikuwa nimewekwa kwa Cindy, Cindy akashindwa na mimi siku mbili akanifukuza. Siku mbili akashindwa ni mimi. Yeah. Even my cousins vile nilikuja Nairobi walikuwa hawakuwa wanataka kuniona. Juu hawataweza kunilisha, hata chakula ni shida. Me, what I'm trying to tell you guys right now, go and follow me on Facebook, Kawira Official. Go and support me. Girl, wanawake kwa wanawake, let's support each other. Mni support pale Facebook, you follow me guys, and I'll be forever grateful. Hata kama utanipea pesa, hata kama utanibariki na kitu, just go and support me. From next year, I'm starting to create content with content creators au ma celebrity wakubwa. I will start making content ni grow. Si lazima ni kae nikibeg watu, ulambe watu mekundu ndio usaidike. No, you can't. God of another chance. God of another chance. Who is God? There is God in heaven. Baba ya maskini, Mungu mwenye anasikia kilio, baba ya maskini, baba ya watoto hawana wa baba ama watu wa kuwasaidia kama sisi. Mungu hawezi tuacha. Baba ya maskini yako, and I believe there is God. Kama kina Bahati waliinuka, who am I not to kuinuka? Mungu, there is God of another chance, I believe that. Mungu mwenye alituma kina Pretty Woman anipee 300,000 na simjui. That's why by the way, Pretty Woman, I always be strong for her. Mi nakuanga so strong nikikumbuka 300,000. Hiyo pesa ni pesa ya miaka 2 Gulf. Ile kilio yangu nikiosha nyumba. Unaosha nyumba unasikia mgongo imevujika ukiwa Gulf. By the way guys, mi siwezi rudi Gulf because me I have back. I get, by the way nilipata shida ya mgongo juu ya kufanya kazi Gulf. Nilipitia mangumu. Nilipitia mangumu nikiwa Gulf. Karibu niende nikauze mwili wangu juu ya maisha. Me, I just say God of another chance. Atakuja tu. Hata ukisaidia kiwete 10 bob, saidia. Endelea kusaidia, ipo siku. Siku yenye utakuwa chini, people will come to gift you, people will support you. Kama saa hii si nimepewa lion, sikuwa najua. It was just a surprise and that's why nimelia juu ya hiyo pain. So wewe kukaa ukisema Kawira mbona usiambie Kanyari ya kufungulia biashara, utajua aje sijamwambia. So achana tu na mimi, sasa sitaki mambo mingi. Kawira mbona uambiangi Kanyari, si anajua mimi sina kazi na sina kitu. So achana na mi guys. Ukitaka kuniuliza maswali enda ulize Kanyari kanisani. Achana na mi. Sasa I need peace of mind guys. Na mi sitaki dramas. I want to rebuild my brand. Nianzie kupata brands zifanye kazi kazi. Nianzie kuuza manguo. Nikipata kabiashara nitafungua inshallah. Next year I want just, yani I want to fast. Hata siendi ushago. I told my mom, my small brother yesterday alikuwa ule mtoto wetu mdogo alikuwa mgonjwa, alikuwa amefaint, ameishiwa sijui na maji. Alikuwa ameishiwa na maji. My mom called me. My mom called me crying. Alikuwa anataka 1,000. You received 2000 from Teresia. Nani ametuma? Nimekutumia za cabbage. Oh, thank you. My mom needed 1000.
Only 1000 alipe bili ya mtoto awekewe sijui ni maji ama ni nini. Thank you for the cabbage, baby girl. Mungu awabariki my supporters wangu. Kina Tess, kina Papi Dave, kina Jason, kina Mario, anyone, hata comment section. Sasa ile mnanitapianga. I appreciate guys. Hizo taps zinatusaidia sisi watu wa Kayole, watu wa kina wa huku chini. Like guys, mbarikiwe tu sana. Usiwahi judge mtu by the way. Ukiona mtu analia usimjudge. Hybrid, I don't judge people. Me, I don't judge people. And that way yule kijana jana alikuja hapa akasema apewe kitanda, nikampe. Hata by then nishamtumanishia. Nishatumana kitanda, let me show you guys. Yule kijana alikuja akalia anataka kitanda. Nimemtumanishia pamoja na mattress. Usijudge mtu, unaona? Nishamtumanishia guys. Imebaki kitanda moja pekee. Nishatumana kitanda. Unaona nimetumana zingine, imebaki moja. Like never judge. We kama Edwin amereceive kitanda, ndio huyu ako hapa. Edwin, umepata kitanda? Like never judge. Edwin, nilisahau kutumana cups and other things. Usiwahi judge mtu guys. Never judge anyone. Kama uko na roho ya kusaidia, hata saidia. Kama uko na nia ya kupea mtu, mpe. Don't judge. Juu kuna siku pia utahitaji usaidizi. Edwin, sasa
Poa.
umepata kitanda
Eh, nimepata imeingia tu saizi hadi.
na mattress?
Eh, imeingia yote.
Okay, sawa. All the best. Ukiwa na shida utakuja pia tukusaidie na kakitu baadaye, sawa?
Haina shida, shukuru.
Sawa, barikiwa pia.
Thanks.
Let me tell you guys, in this life, never judge anyone. Usiwahi judge mtu guys. Never judge anyone. Nani, Edwin, hebu panda utuonyeshe kitanda. Edwin. Hebu panda, hebu tuma request. Moderator nipandishie Edwin. Kairo ulichukua samba nilikubaia, hata hawajai nipea but niko tu sawa. Sikuchukua. Juu tulimaliza kazi na wao, sasa mimi nikaona kukaa kufuatana tena niende. Moderator nipandishie Edwin. Wenye hawakukuwa hapa, huyu Edwin jana alikuja hapa kwa live yangu. Alikuwa anahitaji kitanda. Moderator nipandishie Edwin. Moderator nipandishie Edwin. Edwin. Edwin, please hebu comment and aki I paid 2200. Hebu siwezi mtext Dundun juu niliacha kufanya kazi na wacha tu akae nayo. Wacha tu akae nayo. Juu alikuanga amenilipa tu kumalizana. Edwin, hebu tuma request please. Edwin ako wapi? Edwin. Kawira, hebu ninunulie mabati. Mi kwetu hata kunanyesha. Sina hiyo mabati mama. Hayuko kwa guest. Hebu share live kwake kama unamuona. Mi simuoni hapa. Mimi nijaribu kumtafuta Edwin. Hebu lazima nimtafute guys, ni kama ameenda. Na nguo guys, niko na nguo za kama uko na mimba kuna nguo za prince wetu. Kuna nguo za yule mtoto wetu Prince. Nguo za mtoto newborn. Kama uko na mimba uko almost kuzaa na una nguo, text me WhatsApp. Hi Tess.
Hi Kawira.
Mama.
Hi.
Ndio huyu nimemuona, niko poa. Hebu kidogo kaa hapo Tess mama, hebu kidogo tuonyeshe kitanda. Nani Edwin?
Hmm?
Ah.
Tuone kitanda.
Eh?
Fungua kamera tuonyeshe kitanda.
Ndio hii hapa. Ndio zimeingia hadi tu.
Oh, ndio hiyo.
Ndio zimeingia.
Una rent nyumba wapi?
Niko Rongai. Ah, bado sija rent nyumba. Niko hostel mimi.
Ukitafuta nyumba utakuja nini tukusupport.
Sawa sawa. Nashukuru.
Sawa, bye.
Thanks.
Alikuja jana. Guys, hata ni sahii nimemtumanishia guys.
Na nimebaki kitanda moja. Kama uko na 2000 guys, hiyo kitanda imebaki uniambie nikupe na 2000. Kama uko around within Nairobi. Tess, niambie unasema aje mama?
Nilikuwa nasema sahi niko down, wewe si unajua kwenye tutapatana.
Githaiga, sikuiona bro, ndege mionete. Sikuiona bro. Eti nini mama?
Nilikuwa nakwambia sahi niko down. Ikijipa wewe nitakuta, si unajua kwenye utanipata.
Haina shinda mamangu, haina shinda. Kawira kiti. Kiti ilinunuliwa
Na ufocus. Focus Kawira, mi ningekuadvise uhame hiyo nyumba uende nyumba cheap yenye utamanage, hata kaa ni ka bed sitter uanzie from hapo. Maisha huko hivyo ups and down.
bed sita, ni vitu zangu haziwezi toshea.
Hata ka one bedroom hivi.
Naenda one bedroom next month. Juu hii ni
Kwani anashagisha rent ama anafanya nini huyu?
sichangishi.
Nishe ni rent unashagisha?
Sichangishi na wewe Githaiga.
Oh, nimesikia kukwambia unahama. Wewe thermos yangu nilisahau thermos.
Niliuliza sikuiona.
Ah, leo ule na hiyo thermos imeandikwa jina Githaiga. Tafadhali mtu asiibe. Mimi sijui kwa nini watu wanakuifa. Imeandikwa Githaiga, Githaiga farm.
Hebu nita call Bena saa hii nimwambie uliza hao vijana wa church do juu ni wao walikuwa wanachukua makaratasi. Nilijaribu kuuliza watu hawaniambii kama wameiona.
Iko nilikuwaga nimekaa nayo hapo karibu next year, na mtu asifugue, ukifugue uende kwa shetani ni shida yako. No thermos yako era alikuo. Na hiyo inaniletea shida sana na shida kukaa na amani huku naambiwa nirudi kwenye niliwasha.
Nikienda home saa hii nitapigia chairman nimkumbusha nini aulizia hao vijana walikuwa wanaokota makaratasi hapo chini.
Chairman tena.
Chairman wa kanisa.
Oh, aya sasa nini ulikuwa unafanya hapo unashagisha? Ka nikioleka.
Si leo nilikuwa watu nataka kuchangisha ya biashara lakini si leo, nataka kuanzia maisha upya Githaiga. Maisha imenipiga huku na huku.
Kawira. Kawira hata sisi si mtu yote hata sisi tushagishe biashara hata sisi tupate hawa.
Kunisupport.
Nitakuja utaniita tu wewe siku ya kusikia kushaga.
Aki saa hii unajua niko na mashida.
Lakini Kawira unakaa hiyo ni 3 bedroom kisha ninatoshana nyumba yangu yote.
Ni two bedrooms. Unaona hata ni room zangu ya viti. Sijui nani ananioa.
Sasa unakaa nyumba ya mtu ya nini?
Ninahama next month.
Kuja Sima ukae nyumba ya 9,000 one bedroom ile utatoshea. Ai.
Eh?
Shosho nakuita.
Eh?
Shosho nakuita.
Anataka aje? Sawa, mwambie nakuja.
Anataka kuenda, so unaweza harakisha tu.
Sawa, acha nimalize live.
Kuja.
Hi Rocky. Sawa.
We Kawira kuja Sima nikutafutie kazigo uka huko gwethere ka bed sita, we sijolewa ka bed sita kamekutosa, kagiri sita ama one bedroom ya 995.
Yes, Githaiga. Haiwezi bed sita haiwezi toshea vitu.
Vitu gani na umetoka Lebanon juice si ukuwe na sufuria mbili, what is wrong with you?
Haiwezi toshea. Sasa haiwezi toshea bed.
Kawira unajua hii pressure ndio inatuma hapa una shida hapa ukinini ukikaa kama unateseka.
Sita, unajua bed sita kitanda yangu pekee inafinya. Kitanda yangu ni kubwa.
Nonsense. Uza kitanda ununue kitanda dogo ya 4x6 ama 5x6. Uweke hapo kitanda ni shilingi 7. Utaweza kutoshea na kagasi kadogo ama ile ya matako mbili, alafu ifo ifo uwekele nini na mitungi ya maji. Sima kuna sasa maji inapotea. Mitungi tatu ni miiganu ama tuchupa twingine twa soda twa 2 liters. That is enough. Twakuweka kwa dirisha.
Sawa. Acha
Mambo ingine ya kukaa nyumba ya giridhate ai.
ni sawa Githaiga, si unajua nakusikiza.
Sasa mtu akikupatia giri 20 saizi unaweka rent badala uende ukakunywe.
Eti kukunywa tena.
Ati because of rent yako ni pesa mingi. Kaa nyumba 6,000 Kawira, kuongea ukweli.
Eti kukunywa tena Githaiga, ama nikuje unioe unipe ka bedroom kamoja.
Sisi enda kwa bwana wako Mwiti ni milionea kwanza hata ametunyonya ya kutosha. Hebu enda akupatie magai yako. Bye Kawira, unitafutie thermos. Niko kwa barabara natembea.
Sawa basi, sawa bro.
Sawa.
Okay. Eti unasema aje Tess? Achana na Githaiga, huyo ni best yako. Tess unasema aje?
Mi sina say Kawira. But usi give up, life inakuanga hivyo haki.
Wewe Shiro, rudi gafu, rudi gafu. Wewe nikome. Ushai hata hujai nipea hata 10 bob walk. Hebu nikome wewe, rudi gafu, rudi gafu. Umedhani nilitoka gafu juu ya uzuri? Siwaambie wenye wako gafu, waambie maisha iko aje. Rudi gafu, rudi gafu. Si unikome.
Nadhani nimevunjika. Unataka nikakufie huko? Hebu niache wewe. Guys, so I was just saying thank you so much to my puppy for the lion. I love you so much. Mungu akubariki, akuongezee, uishi kunibariki. Hey, to my supporters wote mbarikiwe guys. Kina Jason, kina Papi, kina Tess, kuna Mariposa, kina Pine. By the way, I have a new gift named by Pine. Pine. Najua hawezi kuja hapa mchana, unakujanga mausiku. So Mungu tu awabariki. Tu comment section pia taps, saa ile mtu anacheza game na mtapia. Mungu awabariki sana. Tess, unasema aje mama?
Mi sina se, nilikuwa tu nakusalimia Kawira, mi sikuwa na mambo.
Sawa, si tutaongea.
Sawa, we bye, tutaongea alafu ka utaenda hiyo place uniambie juu we.
Sawa, nitampigia kwanza, anaweza nitumanishia. Nitampigia. Guys, now you make sure you follow me. You make sure you follow me guys. Munifollow.
Okay, lakini vitu zangu zilinifikia na zilikuwa poa, asanti.
Sawa, nitauza manguo utanunua za Christmas.
Saa mi nanunua nikiwa mbali nitazipata aje Kawira?
Utanunulia wale unanunulianga viatu ama?
Viatu zilikuwa zangu, nilikuwa nimepata mtu wa kutuma.
Oh, viatu ukitaka zingine uniambie niende kwanza mali kunauzwa na bei poa sana, uniambie nikuendee nikuonyeshe type.
Nikipata mtu wa kutuma nitakwambia.
Sawa, uniambie basi.
Okay, sawa. Ntoko aria, bye.
Sawa Kiare, bye mamangu. Mary Posa hawezi taka kupanda kunisalimia, apendi kupanda. Mary Posa, what's up baby girl? Oh my God. Wimbo ya nini? Wimbo ya Second Chance inaitwa aje? Mniambie. Wimbo ya Second Chance inaitwa aje guys? Omlad si sahi, kupanda si sahi yaki baadaye. Wimbo inamaanisha Second Chance inaitwa aje guys? Acha nitulie hapa chini. Wimbo ya Second Chance ama ya kukutia nguvu inaitwa aje? Kawira, hapa wapi naweza pata nguo za kuuza? Text me WhatsApp. I need the influencer of my company. Text me WhatsApp. My number is on bio. Influencer siko live, not on live. Naanza tena by Bahati. Okay, but can I talk to you for... No, you can't talk to me. Text me WhatsApp. Text me WhatsApp. My number is on bio. No helping you. I don't have brands here. 11th hour. Acha niweke hiyo 11th hour. Acha niweke hiyo ya Betty Bayo. Guys, mi nataka kuenda sasa. Nataka kufua nguo. Guys, I want to go. I'm even hungry. Kaira. Hey, Tisha. 11 hour. Gaya kora
For watching the video to the end. Remember to like, share, comment, and if you have not subscribed, please make sure you subscribe and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. So guys, thank you. I'm gonna see you on my next video. Bye.